Sakata la Barnaba pamoja na mke wake Raya bado lina sura tofauti mtandaoni, na hii ni baada tu ya Barnaba kushare video ambayo alikuwa amemshika msanii mwenzake Yammy kiuno. Sasa kama zile picha na video zilisambaa, ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye video ya wimbo wao mpya ambao unaitwa Nibusu. Sasa baada ya video tayari ishatoka, ina siku 3 na inafanya vizuri actually, na inaitafuta 200 fulani hivi. Sasa ni views 200,000 inamaanisha huko YouTube. Na ukiangalia kwenye wao kama wao sasa, mtu na mke wake, yani Barnaba pamoja na mke wake Raya, kumetokea kama sitofahamu baada ya Raya kudai kwamba anaondoka nyumbani, kuonesha amechukizwa na kile ambacho alikiona kwenye hizo picha kwamba mume wake ameshikana kiuno na msanii mwenzake Yammy, tena kwa namna ambayo ye mwenyewe hajapenda, yani wakiwa wamevalia mavazi fulani hivi, yani kuna staili fulani hivi. Kwa Raya akaonesha hajapenda kwamba mwanaume, mbona kama hujiheshimu, wewe ni mume wa mtu, kwa nini unafanya hivi? Mbona ushanikatazaga baadhi ya vitu nimekufanya? Je, mimi ningemshika mwanaume miguu na mkata kucha kwenye ofisi yangu pale, alafu na posti, ungejisikiaje?
Vido mambo.
Unadai talaka wewe. Kuna mtu akaniambia kama anadai talaka kweli si dada yako yule, mimi tumeposa. Nikasema hebu tulia kwanza.
Talaka ikitolewa utamwambia aje kuoa.
Bado talaka haijatolewa.
Ni mambo ya kifamilia.
Wewe uko wapi kwani sasa hivi? Uko nyumbani ama uko umeondoka kwa mmeo? Umerudi kwa Mama Kimbo?
Nipo Kunduchi kwa Mama Kimbo.
Kwa hiyo umeondoka kabisa nyumbani, uko serious?
Mm.
Lakini Raya, mume wako si ulikuwa naye muda mrefu, wewe ulikuwa hujui kama ni msanii, hujamzoea kwenye hizo kazi kazi zake hizo.
Sasa mimi sikanioa, inabidi aheshimu.
Oh, baada ya ndoa.
Mimi ni mke Vido. Ukisha ndio maana unaambiwa ukioa kuna vitu inabidi uviache.
Okay. Yeye akajaacha. Kwani Raya, wewe tofauti na hilo sekeseke, ushamkuta na sekeseke jingine live live, simu nini, au huyo Yammy kumuona hata kuna namna mazingira ukiachana na kazi kushika kiuno?
Sijawahi.
Sasa hilo moja leo ndo likukasirisha urudi kwa Mama Kimbo kweli Raya?
Mnajijua nyewe wanaume mna vitu vingi.
Sasa pale kashika kiuno tu kada kapiga picha, ina maana ni kazi. Ungekuta kwenye jambo jingine.
Sasa sijakuwepo.
Kwani kuna mtu yote alikuonyesha kuna dalili yeye na Yammy kuna vitu vingine vinaendelea tofauti na kazi?
Hapana, unajua unavyo hivi, kwa mfano mimi ndio ningechukua mwanaume nikafanya naye vile kwenye tofauti na Barnaba nyewe mmemzoea, mngeona ningemtumia message za kwamba mimi ni mke wa mtu sijiheshimu.
Lakini wengi si wanajua kazi ya Barnaba.
Au
Wewe sasa kazi yako haitaki vile kushika kiuno. Yeye anajua kazi yake labda inataka kushika mtu kiuno.
Ndio ukaja mtu ofisini kwangu sasa anaosha miguu, mi najua kuosha miguu, nikamsugua na masaji miguu na mkatakata kucha afu na post.
Kwa kazi yako mimi ningekuelewa, sijui mume wako.
Sasa watu wengine wangesema mimi sijiheshimu, mambo hayo nitakuwa nimfanyie mume wangu ndani.
Oh, kwa maana nyingine wewe pale huduma hizo hutoi ama ni vile picha upigi?
Hataki yeye mimi nifanye hivyo.
Ndio maana na ukakasirika. Kwa nini unaenda kumshika mtu kiuno?
Eh.
Bana, ule Mama Kimbo kachachamaa kwenye ile interview siku tunamfanyia, anataka Barnaba aombe msamaha.
Mm. Eh.
Kwa ameshaomba msamaha au bado?
Mambo ya kifamilia huko.
Wewe hutaki hata kujua.
Mm.
Wewe unataka nini ili uweze kurudi nyumbani?
Ndio bwana. Tunataka nini hivi?
Barnaba inabidi afanye kama ukileta gari hapo sasa hivi kuchinja ng'ombe au unataka
Misimamo kama nini? Aniangukie.
apige magoti aombe msamaha.
Sheria zetu za kiona unamwangukia, unampa zawadi, kama utampa gari, kama hana, kama utampa dhahabu, yani vitu kibao, kama utampa hela, lakini umwangukie tu kwamba samahani, mke wangu nimekosea, rudi nyumbani.
Oh, kumbe kwa kifupi wewe kumsamehe umemsamehe, sema unataka tu aanguke.
Sijamsamehe kwa sababu sipo kwake, ila hajaniangukia bado.
Toka siku ile kwa hata simu apigi nini ajomba msamaha naye kakanga ngumu.
Anapigia tu familia.
Kwani umemblock?
Mi na hasira sana. Mi Vido nina hasira sana, mtu aniwezi.
Kuniongelesha nikiwa na hasira.
Pole sana ndugu yako. Pole. Dunia imeona mmechachamaa, watu wakasema labda wanatafuta drama au wapushi wimbo.
Asante. Nimejua tu lazima watasema hivyo.
Kumbe sio kweli. Da. Bana mimi nimekuja hadi kwenye harusi yenu siku ile tunasherehekea pale, leo hii eti wewe tena unaondoka.
Ndio umpigie kaka yako umwambie twende tuungane tukamwombe msamaha, umwangukie mkeo.
Uliwasema siku ile hadi wakina Macjuice sijui wakina nani walikuwa washenga wakina Mpoto.
Washenga wenyewe washenga vilemba tu hao.
Hawajaja nao kuomba msamaha.
Bado wenyewe wako kifamilia, naona watachukuana wenyewe huko washenga kina Maki, Mrisho Mpoto, Steve Nyerere mwenyekiti.
Hadi Steve kumbe anahusika.
Steve Nyerere si alikuwa mwenyekiti kwenye ndoa yetu, Mrisho Mpoto mshenga pamoja na Mac Juice ndo alokuja nyumbani kunitolea nini ile mahari.
Kwa hiyo wanatakiwa warudi wote hawajaombe msamaha. Wamkanye na ndugu yao.
Yani kae kifamilia kama bwana, mimi niliteleza, nilifanya hiki hiki hivyo.
Yeye akiwa na msimamo wake, akiona kama hajakosea, alikuwa kazini na wewe unajua kazi yake, utafanyaje?
Sina cha kufanya.
Oh. Do. Utabaki tu nyumbani.
Itakuwa sio riski.
Na wewe sasa hapo hutoruhusiwa kuolewa tena mpaka upewe talaka.
Kwani talaka dakika ngapi?
Akigoma kutoa talaka,
Akitoa talaka unakaa eda miezi 3, unaolewa ukipata mume.
wewe uko tayari kufanya hivyo?
No comment sasa hapo huwezi kusema kwa sababu haijatokea.
Okay. Kakako Dully vipi? Hajatia neno? Maana yeye msanii pia.
Hapana, sijamhusisha. Sijampigia, hajanipigia bado kuniuliza chochote, lakini na imani kwa hivi vuguvugu zinazoendelea mtandaoni lazima atanipigia. Na yeye kitu ambacho hakitaki wala huwaga hapendi kukisikia ni mimi kutengana na mwenzangu.
Na okay.
Najua itakuwa swala la huzuni sana kwake. Sidhani kama nitakubaliana na hilo swala.
Sasa na yeye kwa nini umtie huzuni kaka yako jamani? Usikubali aishe tu.
Ni maswala tu sasa yameshatokea ya kifamilia, atafanya nini?
Yule nani yule? Yule Yami hamjamtafuta?
Hapana, nimtafuta wa nini?
Maana kuna comment niliona ya samba samba anasema mimi sijavunja ndoa ya watu.
Sijui mimi yanihusu, sijamtafuta wala kumpigia simu wala kumwambia chochote.
Safi, wewe una deal na mumeo tu.
Hata huyo naye unayemsema sijaongea naye wala kumuuliza chochote wala kufanya chochote.
Kwa umechukua maamuzi, umekuja umetuambia Instagram ukasepa. Kwani
Kama mnavyoyaona.
mabegi umebeba makubwa sana au nguo nyingine umebakiza?
Video bwana, no comment. Kisiku nikitaka kusema sasa rasmi nitawaita kuja kuongea.
Sawa, na sisi tukutakie heri. Mimi natamani mrudiane, mambo yaendelee. Hakuna kuondoka nyumbani, sisi tushakuzoea, ndo shemeji yetu na ule ndo ndugu yetu.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Basi sawa Raya, ukiwa tayari utaniambia tuje tufanye interview nzuri sana.
Sawa.
Haya, poa.